Bismillahir Rahmanir Rahim. Huu ufuatao ni uchambuzi wa uchambuzi wa kitabu changu nilichokiita As-Sa'iqatul Muhriqa ala al-Firqatil Mariqa, uliofanyika kituoni siku ya Jumapili tarehe 25 mfunguo 6 mwaka 1417 kwa mwaka wa Kiislamu, sawa na tarehe 12 mwezi wa 8 1996 kwa mwaka wa jua. Mchambuzi si mwingine ila ni yule mwanafunzi wetu mtoro Muhammad Ishaq Urari. Uchambuzi huo wa Muhammad Ishaq Urari ulikuwa ni wakili mtupu isiyokuwa na kufahamu. Na uchambuzi wangu huu inshallah, uchambuzi wangu huu wa uchambuzi huo ni wa kielimu na kufahamu. Ni vitu mbalimbali. Unaweza ukawa na elimu tu lakini hufahamu, na mtu namna hii ndiye anayeambiwa amwambie Mwenyezi Mungu, Rabbi zidni ilman warzuqni fahma. Iko dua hiyo, eh? Rabbi zidni ilma, alafu mwambie warzuqni fahma. Sasa kufahamu ndio kitu kikubwa kinachoangaliwa, sio kusoma tu ukajua. Hapana, utaishia mtu wa kituoni, wasoma tu lakini hufahamu kitu. Muhammad Ishaq adai kwamba mimi nasema katika Saiqa maulidi hayafai, na hilo limetokana na ile elimu yake isiyokuwa na kufahamu. Lau kama angelifahamu ibara hiyo asingelisema hivyo. Ibara hiyo ni kama ifuatavyo, na nukuu: inna lijtimaa bihadhihi alkayfiyya amrun adiyun laysa min alibadati fi shay'in. Mwisho wa kunukuu. Ibara hii tafsiri yake ni kama ifuatavyo: hakika mkusanyiko kwa mpangilio huu wa kuanza kwa tawasuli, kisha kusoma kitu katika Qur'ani, kisha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha kusoma mlango wa kitabu cha maulidi, kisha kusoma kasida, kisha kutoa waadhi, kisha kufanya qiyam, kisha kuliwa sadaka, mchele kama upo, hakuna kunywa maji. Mkusanyiko huu kwa mpangilio huu ni jambo la kawaida, haliko kwenye kitu chochote katika ibada. Mwisho wa tafsiri. Nadhani nimetanguliza kuwaelezea kidogo kwamba nilisema mule mwenye Saiqa maulidi si ibada, lakini nadhani mmekushakielewa kifungu hicho, eh? Ndugu Muislamu, mfumo huu ndio tuliosema si ibada, na sio kwamba kila kisichokuwa ibada ni haramu, kama mfano ambao tumewatolea. Na kile kile ambacho si ibada kama huko kula kinaweza kikawa ibada kwa nia njema, lakini idha nawa biaklihi alquwa li ta'ati llahi lahu ma qad nawa. Kama mtu akinuia kwa kula kwake, anuia kupata nguvu ende akamtii Mola, atapata thawabu kwa nia hiyo. Wewe wala wasema mimi nala nipate nguvu nikasome Qur'ani sana, nikaswali sana, nikamswalie Mtume sana, Mungu atakupa thawabu wakati ule pale wala. Na pale wala nia yako ikiwa mbaya, sema nala mimi ili akanitambue, basi ni kwa ajili ya nia hiyo, si wala akakutambue, basi kula akakutambue, basi wao wenda mpiga sana, wenda mfanyaje? Naona pengine mwingine jambazi asema ngoja nala sana mimi, hata wananitambua yule leo, ngoja tu nishibe. Haya, kula. Kwa hivyo apata dhambi kwa nia mbaya hiyo. Ndugu Muislamu, kwa ufafanuzi zaidi ni kwamba maulidi ni neno la Kiarabu, maana yake uzawa. Na sisi tunaposema maulid tunamaanisha yale yafanywayo kwa kuadhimisha uzawa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tukisema leo kuna maulidi kwa maadeli, Maana yake ni kwamba kutafanywa matendo maalum yenye lengo la kuadhimisha uzawa wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa nasema katika maulid kuna vitendo mkusanyiko, pili vitendo, tatu mpangilio. Baadhi ya vitendo vyake ni lazima kutendwa katika baadhi ya nyakati. Kama nini? Kama vile kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya swala. Ni lazima kwa mwenye kuswali kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya swala yake. Asipofanya hivyo, basi swala yake ina kasoro. Au kama vile kuweka nadhiri ya kupiga tari baada ya kufanikiwa kupata haja fulani. Ikipatikana haja hiyo, ni lazima utekeleze nadhiri hiyo ya kupiga tari, kama vile yule mwanamke aliyemwekea nadhiri Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliyeweka nadhiri ya kupiga tari. Mtume akirudi salama katika vita hivyo fulani, asema nitakuja mpigia tari Mtume. Mtume aliporudi salama, yule mwanamke akenda kwa Mtume na akamueleza nadhiri yake. Mtume akamwambia tekeleza nadhiri yako. Ilikuwa lazima apige tari kutekeleza nadhiri. Nje ya hapo si lazima. Na katika baadhi ya nyakati si lazima vitendo hivyo, si lazima, kama kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam nje ya swala na tari zilizokuwa nadhiri, si lazima hivi, si lazima. Kwa maana hii ndiyo tunasema maulidi si dini, si dini kama vile swala ya faradhi. Kwa mfano, swala ya faradhi usipoiswali utapata dhambi, swala ya faradhi. Lakini sasa maulidi si dini kama vile ya dhuhuri, au si ibada kama vile swala ya faradhi kwa mfano. Nadhani sehemu hiyo nimeweka wazi vizuri sasa hivi. Kwa hiyo tukisema maulidi si dini au si ibada, maana yake ni kwamba sio kama adhuhuri, usipoiswali una dhambi, au kwamba yasiposomwa kwa mpangilio kama huu twapata dhambi. Swala kwa mfano ndiyo dini au ibada ambayo ikiachwa pana dhambi na ikitotendwa kwa mfumo wake na mpangilio wake Mungu haikubali.